Na mtazamaji wa Living Water Television, leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Tamasha la Watoto, ikiwa ni Jumamosi ni saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Tunakuwa tunakutana sote katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto. Jina langu ni Dativa Limo, watoto wanapenda kuniita Auntie D. Hata ukiniita Auntie D hujakosea. Tunakuwa tunakutana katika shule mbalimbali au watoto wenyewe wanakuwa tunakutana nao katika studio zetu za Living Water Television. Na siku ya leo mimi nimewatembelea watoto wa Peace and Love Primary School ambayo ni shule iko hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Darajani, barabara kama unaelekea Tegeta, pembeni mawasiliano. Ndio leo, siku ya leo tumekutana na watoto wa hii shule. Tutazungumza mambo mengi. We mtoto wa nyumbani utajifunza vitu vingi kutoka kwa watoto wa shule hii. Nadhani kama kawaida tunaambiwa shika kalamu na karatasi, andika kile wenzako ambacho watakuwa wanakisema, utaweza kujifunza. Na pia wewe mwenye shule au unamiliki shule ya primary school unaweza kunitafuta ili niweze kufika katika shule yako na tukafanya kipindi pamoja na watoto wa shule yako. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu tukirudi nitaenda kuwakaribisha watoto ambao nipo nao siku ya leo.
Mwanafunzi amepata mwalimu. Umekuwa ukitafuta wapi upate mahitaji yako ya ndani na ofisini? Just Enterprises imekuletea bidhaa mpya kutoka Ulaya na Dubai kwa punguzo la 50% msimu huu wa mwisho wa mwaka. Utapata makabati ya vyombo, makabati ya jikoni, makabati ya ofisini, meza za ofisini, meza za mikutano, sofa za nyumbani na ofisini, viti vya ofisini, viti vya saluni, meza za chakula, dining table, dressing table, stendi za TV, mapazia aina zote, vitanda na mapambo yote ya ndani. Jasibu Enterprises tunatazamana na hospitali ya Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwenda namba 0715280097 au 0768665896. Jasibu Enterprises.
Na mtazamaji wa Living Water Television, kipindi hewani ni Tamasha la Watoto. Kumbuka kipindi hiki cha Tamasha la Watoto tunakuwa tunakutana na watoto wa shule mbalimbali. Kama nilivyokuambia, watoto tunakuwa tunawatembelea katika shule zao au watoto wanakuja studio. Wanakuwa na mambo mengi ya kukufundisha wewe mtoto ambaye unatutazama au wewe mtazamaji, uwe ni mtu mzima, uwe ni mtoto, unapata burudani, utaweza kuelimika kupitia watoto ambao tuko nao studio. Na kama nilivyokuambia, siku ya leo nipo na watoto ambao ni shule ya Peace and Love ambao ni shule iko hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Terminal. Moja kwa moja naenda kuwasalimia watoto. Watoto wa mjambo? Hatujambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Habari za masomo? Nzuri. Wazima kabisa? Ndio. Naendelea vizuri na masomo eh? Ndio. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto. Asante. Umewaandalia nini watoto wa nyumbani ambao wanawatazama kwa sasa? Methali, kitendawili, mafumbo na michezo. Mtazamaji, umewasikia watoto walivyo, wana furaha, wanakuambia ni wazima, wanaendelea na masomo vizuri, na wamekwambia wewe mtoto wa nyumbani, viko vitu vingi ambavyo wamewaandalia. Kama ilivyo ada ya kipindi hichi cha Tamasha la Watoto, tunakuwa tuna watoto wa nyumbani au watoto ambao tuko nao wanakuwa wanajifunza vitu vingi, anajifunza kitu cha tofauti kutoka kwa mtoto mwingine. Na katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto kunakuwa na methali na hau, nyimbo, vipaji. Nadhani kama mama au mzazi ulioko nyumbani, unajua mtoto wako ana kipaji gani. Kama kuna mtoto anaimba, jua ana kipaji cha kuimba, hebu jaribu kukifanyia kazi. Ukimwona mtoto anapenda sana kuungaunga waya, jua huyu ana kipaji, kesho kutwa atakuwa TANESCO, atakuwa ni mtu wa TANESCO.
Vitu kama hivyo tunakuwa tunazungumzia katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto. Pia kunakuwa kuna hadithi, kunakuwa kuna nyimbo mbalimbali. Wako watoto wanaimba, wako watoto wanasifu sana. Katika kipindi hiki cha Tamasha la Watoto mtaweza kuona vitu vingi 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 sana. Mtazamaji, kabla hatujaanza kwa kipindi hiki, moja kwa moja tunaenda kumkaribisha mtoto kwa ajili ya maombi. Nani atatufungulia kwa maombi? Anko, karibu sana.
Jamani, naomba tufungeni macho tuombe. Asante Mungu kwa siku ya leo, tumefika hapa shuleni salama. Mungu umetusaidia masomo yetu, tumemaliza mtihani leo. Mungu naomba tusaidie hapa tuwe na kipaji kizuri cha kufanya mambo haya ambayo tumeletea hata wageni ambao watatusaidia kuonekana kwenye TV. Asante Baba kwa neema hii hapa ambayo umetupa leo Baba. Baba asante kwa kuwasaidia hata watoto wetu wafikie iko kipaji walichofikia leo. Baba tunakuomba uendelee kutufanyia hivi hadi tukifunga shule na hadi tukiendelea vitu vyetu. Baba, kwa sababu tunajua utajibu maombi yetu na utasikia maombi yetu. Na kuomba na kushukuru. Amen.
Amen. Na mtazamaji, huyu ni mtoto ambaye ametufungulia kwa maombi kwa kipindi chetu. Kabla tujaanza kwa kipindi chetu, lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Na ni jinsi gani watoto hawa wanavyofundishwa, jinsi gani malezi ya shule na malezi ya nyumbani yalivyo mazuri. Je, wewe mzazi unayetutazama kwa sasa, mtoto wako anaweza kuomba? Mtoto wako ana maadili? Hilo tu ni swali ambalo mzazi wejiulize kwamba mwanao anaweza kitu kama hichi, mwanao akila anaweza kubariki chakula? Sijui. Hao wa Peace and Love wanajua, sijui wa kwako kama wanajua. Hii ni Living Water Television, kipindi ni Tamasha la Watoto, na moja kwa moja tunaenda katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha Tamasha la Watoto, ambapo tutaanza na vitendawili. Watoto wametuandalia vitendawili. Si mmetuandalia vitendawili eh? Sasa tunataka tuangalie maanko na maanti, nani watakuwa zaidi, si ndio eh? Atakaye anko na anti watakaoshindwa, akishinda atakuwa mtangazaji wa kipindi cha leo, akishindwa hatakuwa mtangazaji, si ndio eh? Tunaanza na vitendawili. Tuanze upande wa anko maanti. Nani jamani? Anko, anti? Anti, anko. Basi amesema anko. Kwa hiyo anko nyie mtauliza, maanti watawajibu, si ndio eh?
Ndio.
Tunaenda kwa maanko. Maanko wenye vitendawili. Maanko wenye vitendawili. Maanko wenye vitendawili jamani. Anko huyo tunaanza wewe. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elezea Christian Agustino Mashiga, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Simba hatui nzi. Damu ya simba haitui nzi.
Damu ya simba haitui nzi. Hapo najibu anti. Maanti msiniangushe. Anti. Anti.
Kwa jina naitwa Joyce, niko darasa la pili. Shule yangu ni Peace and Love. Jibu lake ni moto.
Amesema jibu lake ni moto. Amepata?
Ndio.
Mpongezeni. Pamoja tunaweza. Mpongezeni. Tunaenda tena kwa upande wa maanko. Anko atauliza vitendawili. Anko mwingine? Anko.
Kwa jina naitwa Colin Sagre Mremi, nasoma darasa la pili. Shule yangu inaitwa Peace and Love. Kitendawili.
Tena.
Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto. Maanti.
Manti.
Anti.
Kwa jina naitwa Juliet Matelu, nasoma darasa la pili. Shule yangu ni Peace and Love. Jibu lake ni macho.
Jibu lake macho. Amepata?
Ndio.
Wapongezeni wote.
Kwa upande mwingine maanko, anko,
Kwa jina naitwa Musa Lukanya, ninasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Tendawili. Tega. Kaenda mzungu karudi mwanajeshi.
maanti, anti jamani, maanti hamna. Anti
Jina langu naitwa Gladys S. Kimaro. Nasoma darasa la tatu. Shule yangu ni Peace and Love. Ni chapati.
anasema chapati, amepata.
Ndio.
Mpongezeni. Upande wa maanko, anko ambaye atamalizia upande wa maanko, anko
Kwa jina naitwa Nama Matelu, nasoma darasa la tatu. Tendawili. Anakunywa chai na ngozi ya chuma na ngozi ya chui.
anakunywa chai na ngozi ya chui. Maanti, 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 mnaona mnashindwa jamani na maanko. Sasa maanti, mpeni mji anko, sawa eh?
Ndio.
Anti wa kumpa mji anko. Anti
Dodoma.
amesema hataki kwenda Dodoma. Mwingine anti,
Mwanza. Siendi.
anko hataki. Anti
Chapati. Chapati.
tunataka mji, anataka mji, mpe mji. Anti huko aende Rwanda.
Rwanda. Naenda.
Jibu lake
Chai na chapati.
amesema chai na chapati. Mpongezeni,
Pamoja tunaweza.
mpongezeni kwa nguvu. Tunakuja kwa upande wa maanti. Nataka maanti hawa wawili tu, maana yeye mmeshindwa. Nataka maanti hawa wawili. Je, maanko kama washinda? Vitendawili viwili kutoka kwa maanti. Anti.
Kwa jina naitwa Juliet Matelu, nasoma darasa la pili. Shule yangu ni Peace and Love. Kitendawili. Tajiri wa rangi.
Maanko. Sasa ni maanko. Yaani maanko anaweza. Anko. Anko.
Kwa jina naitwa Henry Geoffrey Msangi, ninasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ni kinyongo.
Sasa jibu lake kinyonga. Amepata?
Amepata.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Anti wa pili. Anti. Anti. Anti huyu hapa. Kitendawili. Angalia kule.
Kitendawili. Tega.
Nani wa kumsaidia Anti Nancy? Wewe anti.
Jina langu Nancy Roger.
Ehe.
Shule yangu anaitwa Peace and Love. Tuko Kitendawili. Chakula kucha ya mtoto.
Chakula kucha ya mtoto. Maanko. Maanko. Anko yule kule mwisho kabisa.
Rudia.
Jibu lake? Jibu lake nini?
Usingizi.
Amepata? Amepata.
Ndio.
Mpongezeni. Na mtazamaji wa Living Water Television, kipindi ni Tamasha la Watoto, na umeona ni jinsi gani watoto ambapo wanatoa vitendawili na wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona maanko ndo alikuwa Leo ametuangusha eh? Nadhani nawe mtoto wa nyumbani kama ulikuwa ni anti lazima leo umeumia, maana maanti leo wametuangusha. Wewe mtoto wako nyumbani umejifunza vitu vingi kutoka kwa wenzako. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa huvijui, kuna vitendawili ambavyo ulikuwa huvijui, lakini kupitia watoto wa Peace and Love umeweza kujifunza vitu vingi. Tuende mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaenda katika sehemu ya methali, na methali tutaanza na maanti. Endelea kutazama Living Water Television ambapo tunakurushia matangazo yetu kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Terminal. Endelea kuwa nasi. Jina langu ni Dativa Limo, ukiniita Auntie D hujakosea.
Mwanafunzi amepata mwalimu. Umekuwa ukitafuta wapi upate mahitaji yako ya ndani na ofisini? Just Enterprises imekuletea bidhaa mpya kutoka Ulaya na Dubai kwa punguzo la 50% msimu huu wa mwisho wa mwaka. Utapata makabati ya vyombo, makabati ya jikoni, makabati ya ofisini, meza za ofisini, meza za mikutano, sofa za nyumbani na ofisini, viti vya ofisini, viti vya saluni, meza za chakula, dining table, dressing table, stendi za TV, mapazia aina zote, vitanda na mapambo yote ya ndani. Jasibu Enterprises tunatazamana na hospitali ya Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwenda namba 0715280097 au 0768665896. Jasibu Enterprises.
Na mtazamaji wa Living Water Television, kama nilivyokuambia, tukirudi mapumziko mafupi tutaenda katika sehemu nyingine ya methali, na kama leo iko tofauti kabisa. Niliwaambia maanko na maanti atakayeshinda nitampa kijiti cha kuongoza kipengele cha methali, na tumeona maanko ndo ameweza kushinda, na nipo na anko ambaye ataongoza kipengele hiki cha methali. Na ninakukaribisha mtazamaji, wewe mtoto wa nyumbani unayetutazama, karibu tuungane tena katika kipengele hiki cha methali. Nakuja kwa upande wenu wenye methali,
Tupo. Tupo. Aya, wenye methali. Wenye methali.
upande wa maanti. Jamani,
Manti hapa. Methali.
maanti hamna wenye methali?
Wenye methali.
Anti
Haba na haba.
Jamani, amesema haba na haba. Kaka pale.
Kwa jina naitwa Musa Lukanya, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ujaza kibaba.
Amepata? Ndio.
Ndio.
pigeni bata, mpongezeni.
Ndio. Pamoja tunaweza.
Mwenye methali mwingine. Methali jamani, manti. Methali. Dada pale. Anti pale.
Kwa jina naitwa Alice Testino Malile, nasoma darasa la tatu, shule yangu ni Peace and Love. Kidole chema.
Jamani, kidole chema. Anko pale.
Akivalishi pete mkononi.
Amesema kidole chema akivalishi pete mkononi. Amepata?
Ndio.
Amepata?
Jamani, amepata?
Ndio.
No.
Kosa. Mwingine
Mwingine jamani, mwingine mwenye jibu. Jibu. Jamani, mpeni mji. Mpeni mje. Anko man, mpeni mji. Anko pa.
Kwa jina naitwa Rodney, nasoma darasa la tatu shule ya Peace and Love Njombe.
amesema uende Njombe.
Ya, hautaki. Mwingine. Mwingine. Anko pale.
Kwa jina naitwa Elezea Christian Agustino Mwashiga.
Darasa la tatu katika shule ya Peace and Love, Dodoma.
Naenda.
Jibu lake ni kuvalishwa pete.
Amepata, mpongezeni.
Pamoja tunaweza. Mwenye methali mwingine jamani. Methali nyingine anti atumalizie. Anti pale. Ya mwisho.
Kwa jina naitwa Gladys Lily Seme, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Mtegemea cha mwenzie.
Mtegemea cha mwenzie. Anko, maanko. Anko mnaniangusha. Anko.
Jamani, maanko ampo? Hebu rudia swali.
Mtegemea cha mwenzie cha nduguye.
Mtegemea cha nduguye.
Anko pale.
Kwa jina naitwa Musa Lukanya, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake hufa maskini.
Mtegemea cha mwenzie ufa mtegemea cha nduguye ufa maskini. Wapongezeni wote. Pia tumpongeze anko aliyotuendeshea kipengele hiki cha methali. Mpongezeni anko. Tunaenda katika kipengele cha nahau. Sawa eh? Tunaenda katika kipengele cha nini? Na mtoto wa nyumbani, nakaribisha tena katika kipengele hiki cha nahau eh? Utajifunza nahau tofauti tofauti kutoka kwa watoto wa Peace and Love Nursery and Primary School. Endelea kutazama Living Water Television, uzima kwa wote. Tunaenda katika kipengele hichi cha nahau. Nani mwenye nahau? Maanko. Sasa hivi tuendeni mchanganyiko. Sasa tutaona nani zaidi. Nani mwenye nahau? Anti.
Kwa jina naitwa Joyce Swai, niko darasa la pili. Shule yangu ni Peace and Love. Piga chafya.
Mwenye nahau? Anti.
Kwa jina naitwa Princess Peter, nasoma darasa la pili katika shule ya Peace and Love. Fanya juu chini.
Fanya juu chini.
Nyosha vidole kama unajibu, usiogope.
Wakumjibu anti. Anti. Anti.
Kwa jina naitwa Alice Justino Malile, nasoma darasa la tatu, shule yangu ni Peace and Love. Jibu lake ni fanya kila njia.
Anasema fanya kila njia. Amepata? Amepata? Anasema amepata. Wapongezeni.
Pamoja tunaweza.
Mwingine mwenye nahau? Nakuja kwa anti.
Kwa jina naitwa Dorcas Mwinuka, nasoma darasa la pili katika shule ya Peace and Love. Aga.
Anasema aga.
Aga dunia.
Anasema aga dunia. Anti.
Kwa jina naitwa Juliet Matelu, nasoma darasa la pili. Shule yangu ni Peace and Love. Jibu lake ni kifo.
Amesema jibu lake kifo. Amepata?
Ndio.
Amepata. Mpongezeni kwa nguvu.
Ndio. Pamoja tunaweza.
Anko, sasa hivi nakuja kwa maanko, naona maanko mnaniangusha. Anko mwenye methali. Anko mwenye methali. Jamani nyie maanko. Maanko jamani, mbona mnaniangusha maanko? Maanko wenye nahau. Anko.
Jina langu ni Elia Sesi. Niko top class. Kichwa kinazunguka.
Kichwa kinazunguka. Kwa kumjibu kauliza anko, atakiwa ajibu anti, si ndio eh?
Ndio.
Anti
Kwa jina naitwa Princess. Nasoma darasa la pili katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ni
amepata.
Ndio.
Nakuja nahau ya mwisho kabisa, si ndio eh? Kwanza hatujampongeza, hebu mpongezeni
Pamoja tunaweza.
tena.
Pamoja tunaweza.
Mwingine mwenye nahau upande huu hapa tawapa zawadi. Nyie huko safi zawadi. Anko, anko ulikuwa mtangazaji. Anko
Kwa jina naitwa Eleza Christian Agustina Washiga. Na niko darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Kwenda Kongo.
kaenda kombo. Natafuta anti sasa hivi wa kuingia kipengele cha hadithi. Anti
Kwa jina naitwa Munga Petra Msanga. Nasoma darasa la kwanza katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ni lalia upande.
amesema lalia upande. Amepata.
Ndio.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Wa mwisho kabisa anko
Kwa jina naitwa Henry Geoffrey Msangi, nipo darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Na kuvunjika moyo.
kuvunjika moyo. Maanti. Anti
Kwa jina naitwa Gladys Willy Seme, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ni kukata tamaa.
amesema kukata tamaa. Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Na mtazamaji wa Living Water Television, kipindi cha tamasha la watoto, tumetoka katika sehemu ya nahau na twende tukapata mapumziko mafupi, alafu tukirudi nitakukaribisha katika sehemu ya hadithi pamoja na maswali. Endelea kutazama Living Water Television, uzima kwa wote. Jina langu ni Dativa Daniel.
Mwanafunzi amepata mwalimu. Umekuwa ukitafuta wapi upate mahitaji yako ya ndani na ofisini? Just Enterprises imekuletea bidhaa mpya kutoka Ulaya na Dubai kwa punguzo la 50% msimu huu wa mwisho wa mwaka. Utapata makabati ya vyombo, makabati ya jikoni, makabati ya ofisini, meza za ofisini, meza za mikutano, sofa za nyumbani na ofisini, viti vya ofisini, viti vya saluni, meza za chakula, dining table, dressing table, stendi za TV, mapazia aina zote, vitanda na mapambo yote ya ndani. Jasibu Enterprises tunatazamana na hospitali ya Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwenda namba 0715280097 au 0768665896. Jasibu Enterprises.
Na mtazamaji wa Living Water Television, unatazama kipindi cha tamasha la watoto. Nadhani unaendelea kuburudika, kuelimika vile vitu ambavyo watoto wanavyovifanya. Naona maswali mengi, methali na hau vitendawili, watoto walikuwa wanaulizana. Nadhani mtoto wa nyumbani kuna vitu ambavyo ulikuwa uvijui, kuna methali ambayo ulikuwa hujui, lakini kupitia hao watoto ambao nipo nao leo katika kipindi cha tamasha la watoto umeweza kujifunza mambo mengi na vitu vingi. Nakaribisha katika sehemu nyingine, ni sehemu ya methali, sorry, ni sehemu ya hadithi pamoja na maswali. Yako maswali mengi watoto wataulizana, wako watoto watatuhadithia hadithi zao, utajifunza tu mtoto wa nyumbani, na wewe utapata kitu, utajifunza kitu kingine kutoka kwa mtoto ambaye tupo naye siku ya leo. Nani watoto mwenye hadithi? Tunaanza hadithi, mwisho tunakuja na maswali. Sawa? Mwenye hadithi
Hadithi. Hadithi njoo kweli njoo Hadithi hadithi. Hadithi njoo kweli njoo. Hapo zamani za kale kumekuwa kuna simba na.
Anti, jina lako?
Jina langu naitwa Glory Matthew Kimaro. Nasoma darasa la kwanza. Shule yangu ni Peace and Love Nursery and Primary School. Hadithi yangu leo na hapo zamani za kale kumekuwa kuna simba na paka. Simba alikuwa anaenda kumtafuta mbuzi. Simba amemla mbuzi, akatafuta nyama nyingine. Simba alimwona chui. Chui naye amekuwa anamtafuta.
Jamani, anti wa kumsaidia anti. Anti wa kumsaidia. Kamsaidia anti.
Kwa jina naitwa Omega Msangi, nasoma darasa la kwanza katika shule ya Peace and Love. Hadithi hadithi. Hadithi njoo kweli njoo Hapo zamani za kale kulikuwa na mbwa, sungura na paka. Walikuwa wanapenda kwenda kanisani. Kila Jumapili wanaenda kanisani. Jumamosi wanakaa nyumbani wanasoma. Sungura yeye anapenda kucheza. Jumamosi sungura anacheza. Simba akasema, mbona sungura anapenda kucheza Jumamosi? Sisi Jumamosi sisi tunasoma, yeye anacheza. Mimi nitaenda kumwambia mwalimu. Akamwambia mwalimu, kumbe sungura anachezaga nyumbani, sisi tunasoma, yeye anacheza. Wenzao wanasoma, yeye anacheza. Alafu leo hajaja shule kisa hajasoma. Na leo mtihani. Kaja kesho, akamwambia, kwa nini jana hukuja shule? Akasema, mwalimu, nilikuwa sijasoma. Alisema ukweli.
Anti, ongeza sauti, watoto wakusikia, hata mtoto wa nyumbani anayekutazama akusikia. Ongeza sauti.
Akasema, kusoma. Kwa nini hukusoma? Mwalimu alimuuliza. Mimi hapa mwalimu nilikuwa nacheza. Kwa nini napenda kucheza Jumamosi wakati wenzako wanasoma? Mwalimu, yeye ni mvivu wa kusoma, Simba alisema mwisho. Aya, leo nitakupiga fimbo tatu kwa ajili ya huo uzembe wa kutokuja shuleni na wa kutosoma nyumbani. Akasema, mwalimu, naomba nisamehe, siwezi kusamehe. Ha, mwalimu, kumbe ndo mkali, ndo ujue, nenda hata ukaambie mwalimu wengine. Akasema, nilipoti kwa wangapi? Ah, mimi nakupiga, unanichelewesha. Alisema hivyo mwalimu. Wote akana Simba akawa anamwangalia sungura. Wamefika nyumbani, sungura alilia, alilia, akaanza kusoma. Akasema, ha, Nitasoma mpaka lini? Mimi mwalimu alivyonipiga mpaka sasa nauma. Mi naenda tuition. Akaenda tuition. Yeye akaenda tuition akawa anaandika. Sasa kesho ilivyofika alienda shuleni. Akamsalimia mwalimu, akafanya mtihani wake wa jana na
Anti, hadithi yako inatufundisha nini?
hadithi yangu imeishia hapo.
Inatufundisha nini?
Hadithi yangu inatufundisha kupenda shule na kupenda kusoma kwa ajili ya mtihani.
Hadithi yake inatufundisha kupenda shule na kusoma kwa ajili ya mtihani. Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Nyinyi wote si mnapenda shule?
Ndio.
Si mnapenda kusoma eh?
Ndio.
Msiwe kama sungura eh?
Ndio.
Jipongezeni wenyewe.
Pamoja tunaweza.
Mwingine mmoja wa mwisho. Anko. Haraka haraka anko eh?
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo kweli njoo tamkolea.
Jina lako anko?
Jina langu ni Gabi Simon, nasoma darasa la kwanza. Shule yangu ni Peace and Love ya Peace and Love. Hadithi yangu ni mbwa na panya.
Mbwa na panya wamefanya nini?
Kila Jumamosi wanaenda kazini. Jumapili waendi kanisani, wanaenda kwenye harusi.
Anko, changamka. Jumapili wanaenda wapi? Jumapili wanaenda wapi?
Kwenye harusi. Wanarudi usiku. Mbona wanaona nyumba inaanza kubomoka? Mbona naona hamna mtu ndani? Ah, we panya, njoo, njoo, kimbia.
Anko mwingine akusaidie, si ndio? Anko kamsaidia anko mwenzio. Chapu chapu msaidie anko.
My name is Brian Shayo. Kiswahili. Jina langu naitwa Brian Shayo Omar Shayo.
Nakuja bosi.
Nasoma darasa la pili katika shule ya Prince and Love.
Sio mbali.
Nasoma darasa la pili katika shule ya Prince and Love. Hadithi hadithi. Hadithi njoo kweli njoo tamkolea. Hadithi yangu ni mbwa na panya na sungura. Mbwa na panya na sungura walikuwa marafiki sana. Walikuwa wanakaa wote. Sungura alisema, twende tukale nyama, amesema fisi. Haya. Fisi alikuwa hataki kuenda sababu ataumwa. Haya. Panya alisema, twendeni tukue wakubwa sana au tupate nguvu, tuende kuchungua matunda au turuke juu kufanya mazoezi na afu tulale chini, tuamke asubuhi mapema tufanye mazoezi tena. Waliamka na fisi alikuwa sema sitaki kuenda. Aya, alikaa hapo. Sungura na panya walienda kula nyama na afu wakaenda kulala kidogo na afu
Na hapo wakakula matunda, na hapo akafanya kazi hapa akapata hela, ashakuwa mkubwa. Hadithi yangu inaishia hapo.
Hadithi yako imetufundisha nini?
Inafundisha tukule chakula.
Tu.
Tukule chakula.
Hadithi yako imetufundisha tule chakula. Kuna mtoto ambaye hali chakula hapa? Kuna ambaye hali?
Wadogo wanagoma.
Kuna ambaye hapendi kula chakula eh?
Ndio.
Tutamletea fisi hapa, si ndio? Yule ambaye hapendi kula, mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Haya, natoa nafasi mbili, anko mmoja, anti mmoja. Atuambie story in English, ndio? Mmoja, anko na anti. Nakuja kwa anti, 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 anti. Anti, anakuja anti in English. Hey, others people. Auntie, in English.
My name is Joyce Swai.
In English, story.
My name is Joyce Swai. I am in class 2. I am in Peace and Love School. My story is about the Puss in Boots. One day, there were a father who had two sons. One day, the father died and left his son, each son a special gift. The younger son left her a cat. The second son left her a donkey. And the third son left her a farm. So the younger son said, "There we have no money." The cat said, "Oh, I have an idea." He called the rabbit to give her the boots and the bag. "Give me some boots and bag," he said, and went to catch some rabbits. "I bought a rabbit from my master," he said. "Who is your master?" said the king. "My master is Mrs. Calabash." So the cat went again and caught some finches. "This is my gift from my master," she said. "Oh, thank you, Puss. I like eating." So Puss and Boots said, "Go remove your clothes," and went to the river. Jump in the river. So the Mrs. Calabash jumped in the river. Puss and Boots saw the king coming. He said, "Help, help! My king has gone to the river and some clothes have taken." So the king said, "Go on the river." The king said, "No, I cannot. My people can help your king." So the people help your king. They take the master out of the river. Puss and Boots went for a walk. Puss went for a walk. He saw the king digging. He said, "Why are you digging?" They said, We are digging for our king." Puss said, "Who is in there in that castle?" "There is my king." So Puss and Boots Go to that castle. He saw a big king. He saw a giant king who had big thorns. He said, "Can you do magic? Can you do magic? Can you do magic?" "Yes, I can." And change into a lion. Puss said, "Change into a rat," and change into a rat. Puss catch and eat up. The king came and said, "Puss, what are you doing?" I was over. Thank you. My story is ended.
Mpongezeni. Mpongezeni anti. Sasa tunaenda kipengele kingine ambacho
Nitaenda kuuliza maswali. Mimi ni mtoto wa darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Mimi nitakwenda kuuliza maswali ya mchanganyiko au tunasema ni mseto. Karibuni sana. Na wanafunzi wenzangu, naomba nikiuliza maswali mnijibu kwa usahihi, naomba na mnisikilize kwa umakini. Karibuni sana.
karibu anko kuuliza maswali wenzio.
Swali namba 1. Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Rais wa Tanzania anaitwa nani? Anti. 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 Ni John Pombe Magufuli.
Jamani, amepata? Ndio. Pigeni makofi.
Kwa nguvu.
Safi, jibu ni John Pombe Magufuli. Namba 2. Rais wa kwanza wa Tanzania aliitwa nani? Rais wa kwanza wa Tanzania aliitwa nani? Anko. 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 Manko jamani, mnaniangusha manko. Anko. Anko pale.
Kwa jina naitwa Eleza Christian Agustino Mwashiga, nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Jamani, amepata? Ndio. Mpigeni makofi.
Pamoja tunaweza.
Ndio. Jibu lake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Namba 3. Waziri wa elimu anaitwa nani? Waziri wa elimu anaitwa nani?
Waziri wa elimu anaitwa nani anti?
Nasoma darasa la pili katika shule ya Peace and Love. Anaitwa Joyce Ndalichako.
Anaitwa Joyce Ndalichako. Amepata?
Ndio. Pamoja tunaweza.
Pongezeni kwa nguvu.
Pamoja tunaweza.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani?
Anti? Anti.
Witness.
Kwa jina naitwa Alice Justino Malile, nasoma darasa la tatu, shule yangu ni Peace and Love. Jibu lake ni 1999.
1999. Amepata, amekosa?
Amepata.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Kweli jibu lake ni 1999.
Swali la mwisho kabisa.
Kwa nini tunasafisha vinywa vyetu tunapoamka na tunapomaliza Kula. Nipe sababu. Kwa nini tunasafisha vinywa vyetu tunapoamka na tunapomaliza kula? Nipe sababu. Kwa nini tunasafisha vinywa vyetu tunapoamka na tunapomaliza kula? Nipe sababu.
Auntie, uncle, sasa tunaenda kwa uncle.
Uncle pale.
Uncle, uncle.
Kwa jina naitwa Musa. Kwa jina naitwa Musa Lukanya. Nasoma darasa la tatu katika shule ya Peace and Love. Jibu lake, tunaposafisha vinywa vyetu kwa sababu inabidi tuondoe uchafu uliobakia kwenye meno yetu, na kama hatutopiga mswaki, chakula kitachobakia kwenye mdomo nini italeta wadudu, na utakapoamka muda wowote labda ukilala, italeta mdomo wako kunuka.
Jamani, amesema kwamba tukipiga mswaki sababu yake meno yetu tutaepuka na harufu mbaya, na tukipiga mswaki kwa hiyo sababu.
Amepata.
Jamani, amepata amekosa?
Amepata.
Amepata, amekosa?
Amepata. Pigeni makofi.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Mpongezeni.
Pamoja tunaweza.
Sisi sote mnakuwa mnaswaki?
Ndio.
Wote mnaswaki?
Ndio.
Jamani, tumpongezeni anko.
Pamoja tunaweza.
Anko, asante sana. Nakaribisha tena, utakuja kuwa kama mimi, si ndio? Kipindi kingine utakuwa unaendesha kipindi chote wewe, sawa? Na mtazamaji wa Living Water Television, tunaenda ukingoni mwa kipindi hiki cha tamasha la watoto na tunaenda mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaenda katika sehemu ya mwisho ya kipengele hichi cha hadithi, methali, nahau pamoja na vitendawili. Tumetoka kusikia maswali kutoka kwa watoto na ambapo anko alikuwa anatuendeshea kipengele hiki cha maswali. Tuende mapumziko mafupi, tukirudi nitaenda kukuonyesha wale watoto wenye vipaji mbalimbali. Kama nilivyokuambia awali, mzazi ukiona mwanao anaimba sana, jua huyo atakuja kuwa mwimbaji mkubwa. Ukimwona anagonga gonga sana vyuma, jua huyo atakuja kuwa injinia. Twende mapumziko mafupi, tukirudi tutaenda kwenye kipengele cha vipaji maalum. Watoto watakuwa na vipaji na utaviona wewe mtoto ulioko nyumbani, naamini utaburudika na utaelimika kupitia hiki kipindi cha tamasha la watoto.
Mwanafunzi amepata mwalimu. Umekuwa ukitafuta wapi upate mahitaji yako ya ndani na ofisini? Just Enterprises imekuletea bidhaa mpya kutoka Ulaya na Dubai kwa punguzo la 50% msimu huu wa mwisho wa mwaka. Utapata makabati ya vyombo, makabati ya jikoni, makabati ya ofisini, meza za ofisini, meza za mikutano, sofa za nyumbani na ofisini, viti vya ofisini, viti vya saluni, meza za chakula, dining table, dressing table, stendi za TV, mapazia aina zote, vitanda na mapambo yote ya ndani. Jasibu Enterprises tunatazamana na hospitali ya Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwenda namba 0715280097 au 0768665896. Jasibu Enterprises.
Na mtazamaji wa Living Water Television, kipindi cha tamasha la watoto, kama nilivyokuambia siku ya leo tutaweza kujua historia ya shule hii, na pia nipo na mwalimu ambaye mwalimu huyo atatuambia historia ya shule hii. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Kama ilivyo ada, jina langu naitwa Dativa Limo, ukiniita Auntie D hujakosea. Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Clever, ni mwalimu mkuu wa shule ya Christian Love.
Mwalimu Clever, hebu tuambie shule hii ilianza mwaka gani?
Shule hii imeanza mwaka 2013 tarehe 7 mwezi wa kwanza, na wakati inaanza ilianza na wanafunzi wachache sana, wanafunzi 7, wakati huo ikiwa na darasa la awali kabisa lile wanaoita baby class.
Na wakati huo walimu walikuwa wawili tu. Haikuwa na uwezo wa kuwa na walimu wengi kulingana na idadi ya wanafunzi. Na ukiangalia kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wazazi waliguswa kuleta watoto kwenye shule hii. Kwa hiyo tuliendelea kupata wanafunzi, ilifika wakati tukawa tuna wanafunzi 30. Na ukiangalia sasa katika wale saba, kadri walivyokuwa wanaongezeka tulikuwa tunaongeza walimu. Wakiongezeka labda wanafunzi watatu tunaongeza walimu. Hivyo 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 hadi tumekuja kujikuta tuna idadi ya walimu wa kutosha kabisa. Na ukitazama ilikuwa kwa haraka sana. Toka tarehe 7 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2013 shule ilikuwa tayari na wanafunzi 30. Kwa hiyo ukitazama ni maendeleo ya haraka sana ambayo yalikuwa yanakuja.
Na pia ilianza na walimu wangapi?
Wakati inaanza ilikuwa ina walimu wawili, mwalimu mkuu na msaidizi wake.
Na maana halisi ya hili jina Peace and Love maana yake ni nini?
Tunafahamu nchi yetu tunaambiwa amani na upendo. Na hakuna, tunaambiwa duniani nchi yenye amani kuliko zote ni Tanzania. Na tunaambiwa tuilinde kwa nguvu zote amani yetu. Kwa hiyo sisi tumetumia peace and love, ukirudi kwenye Kiswahili ni amani na upendo. Kwa hiyo ni lugha nyepesi sana kwa Watanzania.
Na ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo wakati mnaanzisha shule hii?
Wakati tunaanzisha shule, changamoto tulizokutana nazo zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza ni ile imani kwa wazazi. Mpaka wazazi waje waelewe tunachokisema ilichukua muda kidogo. Sababu unajua siku hizi shule zimekuwa zinaibuka tu. Mtu anaibuka tu anasema shule shule, kumbe ni ujanja wa kupiga pesa. Lakini sisi wakati inaanzishwa ilikuwa ina changamoto kama hiyo, lakini tunamshukuru Mungu. Wazazi waliendelea kutuamini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na baadaye wamekuja kujenga uhakika kabisa. Ukiangalia sasa hivi tunakaribia wanafunzi 100 na
Na mpaka sasa hivi mna wanafunzi 100.
100.
Kuanzia la ngapi mpaka la ngapi?
Kwa wakati ule nilikwambia tulianza na baby class, darasa la awali, lakini sasa hivi tunaanza hadi darasa la tatu. Mwakani tunakuwa na darasa la 4. Tuna baby top, tuna baby middle top, darasa la kwanza, la pili na la tatu.
Nyie hamkuona kama kuna ushindani mkubwa katika hii biashara kuanzisha elimu, yani tuseme ni biashara sasa hivi mnaanzisha hii kwenye taasisi ya elimu?
Ndio, elimu ni biashara, lakini sisi kwanza tumekiangalia kizazi cha Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunapokitazama tunakitazama kutoka moyoni kabisa kwamba Tanzania inahitaji nini? Tanzania tunahitaji amani, tunahitaji upendo, lakini watu wanahitaji elimu. Dunia leo ni ya sayansi na teknolojia. Bila elimu mpeleki popote Mtanzania wa leo. Kwa hiyo tulitazama kwanza Mtanzania anahitaji nini? Sera nchi yetu inasema nini? Ukitazama rais anakuambia elimu bure sasa hivi. Kwa hiyo tulitazama vitu kama hivi, tumshukuru Mungu tumempata.
Naweza kuniambia na nyie hapa mnatoa elimu bure?
Sawa sawa, tutoe elimu bure, lakini ukitazama sera ya rais ni elimu bure, lakini lengo la rais ni watu wengi waweze kusoma. Kwa hiyo na Peace and Love iliibuka ili iweze kusaidia jamii, ukiachilia mbali fedha ambazo ni kama ada tu tunalipa walimu, watoto wanakula. Ukitazama tuna magari mazuri ambayo mtoto anafika nyumbani kwa muda. Kwa hiyo tunaweza kusema ni sawa na bure.
Na unaizungumziaje faida mnayoipata sasa hivi na tofauti wakati mmeanza mkiwa na wanafunzi wachache?
Bado hatujafikia hatua ya kusema tunapata faida, hatujafikia huko. Bado tuko katika kuitazama jamii zaidi, kwa sababu ukitazama tuna wanafunzi kama 100, lakini ukitazama idadi ya walimu hata uliowaona hapa kwenye kipindi cha watoto, wengine walimu hawakuwepo, lakini tuna walimu takriban 16 na
Na wote wana milo na masomo yote ambayo wanaotakiwa?
wanafunzi wanapata masomo. Tuna walimu
Yaani walimu wale 15, huoni kwamba ni wadogo na wanafunzi ni wengi?
ni wachache pana idadi. Mfano tukitazama darasa la baby class lina walimu wanne, walimu wanne wapo wanafunzi 28. Kwa hiyo ukitazama hiyo ratio ni nzuri, ni nzuri sana.
Wewe unaizungumziaje, yani wewe unaizungumziaje elimu ya sasa hivi? Naona kama sasa hivi tumeambiwa elimu bure, huku tumeambiwa gharama ni kubwa. Wewe unaizungumziaje?
Elimu bure, elimu bure. Ni kweli elimu ni bure, lakini ninaizungumzia kwa mtazamo wa nini rais alichokilenga kusema elimu bure. Yeye amesema elimu bure ili kizazi cha Tanzania kipate elimu. Ana uchungu na Tanzania. Lakini the way watu wanavyoichukulia wanadhani labda ni elimu kwamba utapewa tu, hata utaenda tu darasani utasoma utaondoka, lakini sio hivyo. Rais yeye amelenga watu wengi wapate elimu. Ndivyo ninavyoiona elimu ya Tanzania kwamba elimu bure.
Una wito gani kwa serikali kwa hii sekta ya elimu? Kama kila kukicha tunaona mitaala ya elimu inabadilika, wewe una wito gani kwa serikali?
Ni kweli mtaala kila siku umekuwa unabadilika na sisi kama wadau wa elimu, mimi hapa ni mdau mzuri sana wa elimu kwa sababu nimesoma elimu hadi ngazi ya degree sasa hivi, lakini niko Peace and Love. Kwa hiyo tumekuja kukiinua kizazi. Nataka niambie serikali kitu kimoja. Jamii inawatazama wao, muendelee na mwendo huu huu. Jamii inawategemea nyie, inawahitaji nyie mfanye vitu vizuri kama hivi ambavyo mtawaonyesha jamii ya huko nje ambayo haina watoto kwenye shule kama hizi kwamba vipo vituo ambavyo vinatoa elimu na maadili ambavyo wavikimbilie.
Asante sana. Asante sana mtazamaji, napenda kumshukuru sana Mwalimu Clever ambaye ametupa historia na ametupa mchango mwingi na ametoa mchango kwa serikali. Serikali inaizungumziaje hili swala la elimu? Nadhani umeweza kuelewa na wale watu wanaotutazama wameweza kujua nini ambacho amekilenga kwa serikali, nini ambacho amekilenga kwa jamii iliyotuzunguka. Mtazamaji, napenda kusema asante sana wewe mtazamaji uliokuwa unanitazama kuanzia mwanzo mwa kipindi hiki mpaka nako kwenda kusema bye bye mwa kipindi hiki. Nashukuru uongozi na wanafunzi wote wa shule ya Peace and Love ambao wameshiriki kufanikisha kwa kipindi hichi. Pia kwa wale wote waliofanikisha kwa kipindi hiki kama vile director pamoja na cameraman wangu Roland Moses ambaye amenifanya mimi kuweza kukuletea kipindi hiki cha tamasha la watoto. Bila kusahau wewe mwenye shule au mmiliki wa shule unaweza kututafuta kupitia namba hiyo inayopita chini ya runinga yako ili tuweze kufika katika shule yako kufanya kipindi na watoto, au kama ukipenda kutangaza nasi kwa matangazo ya shule, kwa tangazo lolote, wasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo chini. Usisahau wale wote wanaopenda kudhamini kwa kipindi hiki. Jina langu ni Dativa Limo, endelea kutazama Living Water Television, na marudio cha kipindi hiki ni Jumapili saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili. Bye bye, endelea kutazama Living Water Television.
Umeniponya, wewe ni Mungu. Umenilinda Bwana, umeniponya, wewe ni Mungu. Wewe uliwaponya wagonjwa wakapata afya Bwana. Umenitoa vifungoni mwa shetani ukaniweka kwenye nuru. Wewe uligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Kweli ni Mungu mwenye uwezo tele, wewe ni Mungu.